Siku ambayo tunaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo historia yake tumeisikia katika viongozi mbalimbali ambao walitangulia. Hivyo basi niseme kwamba katika siku hizi 16, kutokana na maelekezo ambayo tumepewa, ni siku ambazo za kutathmini, kuangalia kwa ujumla sisi katika eneo letu tumefanikiwa kwa kiasi gani, kwa kiasi gani hatujafanikiwa. Hivyo sisi kama wanadunia na sisi tuko katika zoezi hilo. Kauli mbiu ya kampeni hii mwaka huu yenyewe inasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Hivyo kuwepo kwa vipengele vya kisheria na utawala na vya kiutawala vinavyokataa ukatili wa kijinsia hautakidhi iwapo sisi wenyewe hatutakuwa sehemu ya mabadiliko kama inavyozungumza kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Hivyo basi, ndugu zangu washiriki, mbinu mbalimbali za kupambana na ukatili wa kijinsia ziendelee kutiliwa mkazo, ikiwa ni kushirikisha makundi mbalimbali ya kijamii, ikiwepo viongozi wa dini, viongozi wa mila na kuna wazee maarufu na wenyewe washirikishwe. Hiyo ni mbinu mojawapo ya kuendelea kupambana na ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile kuhakikisha tunaondoa aina zote mpya na za zamani za ukatili wa kijinsia, kwa sababu ziko aina za zamani lakini ziko mpya pia zinaibuka. Kwa hiyo tuhakikishe mpya zisipate nafasi katika jamii yetu. Lakini kubwa zaidi, nimesikia kiongozi pia akisema kuweko kwa elimu endelevu. Tuendelee kuelimishana kuanzia sisi wenyewe majumbani na kuendelea kwa majirani zetu na mwisho taifa zima. Wakipata elimu tutaendelea kupunguza. Kila mmoja ana mbinu yake ya kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia usiingie katika familia yake.
Na kuna dawati maalum ambalo linashughulikia kwenye vituo hasa ambavyo viko grade A. Na leo ndio tulikuwa tunahitimisha kwa ajili ya kuikumbusha jamii juu ya ubaya wa ukatili wa kijinsia juu ya wanawake na watoto. Sikia jana alikuwa anazungumza kwamba mara nyingi sisi tumekuwa kama masponsa, wafadhili wa watoto wetu. Ule ukaribu sana nao hatuna, kiasi cha kwamba hatuwezi tukajua tabia zao wala hatujui mienendo yao. Lakini kwa wakati ule ule pia tujaribu kuziangalia familia zetu. Mara nyingi tunaajiri labda wafanyakazi wa ndani, anaweza kuwa wa kiume, anaweza kuwa wa kike, lakini sana sana ambao wanakuwa ni wahanga ni hawa wa kike. Sasa ni jinsi gani ambavyo tunawaangalia? Mara nyingi naishauri jamii kwamba msichana wa kazi umemwajiri ndio unamlipa hela, lakini mchukulie kama binti yako. Ukimchukulia kama mfanyakazi ukammistreat au ukamfanyia vitendo vibaya kwa sababu ni mfanyakazi, au ukaona ni mtu sasa amekuja pale ni msaidizi wa mama, kwamba na wewe ukataka ashukulie kama mambo anayofanya mama ukafanya naye, na wakati mwingine wanakuwa hawataki. Sasa uangalie madhara utakayokuja kumpatia. Wakati mwingine tunalazimika kufanya vitu ambavyo hawastahili kuvifanya, vinawaathiri kisaikolojia. Sasa binti akifanywa kitendo kibaya chochote, kwa mfano akibakwa, akifanya nini, huwa mara nyingi inamwathiri kisaikolojia maisha yake yote. Unaweza kukuta hataki wanaume, hataki kuolewa, hataki, kwa sababu ameshapata ile tunaita maumivu ya ambayo ameyapata kwenye maisha yake. Sasa tujaribu kuangalia kwamba unapofanya kitendo kibaya kwa binti wa mwenzako, ujiulize, je, angekuwa binti yangu anafanya hivyo mimi ningejisikiaje? Tuwe na huruma kwa mabinti hawa, tuwe na huruma kwa watoto hawa, tuwaone kama ni watoto wetu na binti zetu, tuwa treat kama watoto wetu. Ukifika mkataba wa kwake kuisha kuondoka kwenda nyumbani, arudi akiwa na shukrani kwamba nilikaa kwenye familia fulani ilinijali, ilinithamini. Nimeona watu wengine unafika mpaka mahali pa kuwaozesha wasichana wao wa kazi. Anakaa vizuri, wanakuwa kama baba yao, anataka kuolewa, wanamuozesha, wanafanya sherehe yote kwa ajili ya binti yao. Na anapoondoka nyumbani pana shukrani. Lakini jamii pia tuangalie na tabia za watu wengine. Nilitoa mfano hapa kwamba mtu unamkaribisha, ni mtoto wa ndugu yako, anakuja kukaa nyumbani kwako, unamhudumia, labda anataka kusoma shule, lakini sasa huku nyuma hujui tabia yake ikoje.
Anapokuja nyumbani unakuja kushangaa watoto wanabadilika tabia, kwa sababu malezi ya kwake na malezi ya watoto wako ni tofauti.
Mjini aliyekuja Bongo mjini kufanya kazi za ndani, alipofika ndipo purukusha, mara wampige tena ashinde njaa, mara wampoke fulu kumnyanyasa, mara wampige tena ashinde njaa, mara wampoke fulu kumnyanyasa. Kaka wa nani kamtaka kimwili, amkate vipi huyu mtoto wa muajiri? Kapata mimba wanamtimulia mbali, wakati miezi 6 wajampa salari. Kaka wa nani kamtaka kimwili, amkate vipi huyu mtoto wa muajiri? Kapata mimba wanamtimulia mbali, wakati miezi 6 wajampa salari. Oh, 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 oh.